Kwa upande wa kucheza, Yanga wamecheza vizuri na Coastal Union pia wamecheza vizuri, lakini tumepata matokeo ambayo hayakuwa mazuri. Tumeona wenzetu walikuwa wazuri zaidi kwenye upande wa transition, walikuwa wakinyang'anya mpira, walikuwa wako na pace, walikuwa na speed ya kwenda kushambulia kwa haraka, kitu ambacho pia sisi Coastal tulikuwa tumekikosa hicho, na tulikifanyia mazoezi, lakini huwezi jua ya mchezo yako mengi sana, lakini wenzetu walikuwa wazuri zaidi, maki intensity ya mchezo ambao walikuwa wameleta kwa kweli ndio imetupa wakati mgumu sisi kama Coastal Union, but tunategemea kuelekea michezo inayokwenda mbele, mambo ambayo tunafanyia kazi ili tuweze kuimprove timu yetu.
Licha ya kupoteza, mlionekana kuendelea kutafuta nafasi ya kufunga, lakini nafasi zilikuwa chache sana ambazo zimetengenezwa. Pengine huu ni mpango ambao sasa unakwenda kufanyia kazi kuelekea katika mechi zinazofuata.
Ya ndio mapungufu ambayo yamejitokeza. Tumepata nafasi chache hatujazitumia, lakini sasa tunaangalia namna gani tunakuboresha tupate nafasi zaidi kwa michezo inayofuata. Unapocheza na timu yenye kaliba kama ya Yanga, hauwezi kwenda ukajifungua kabisa na timu kama ya kwetu, si ndio? So plan ilikuwa tuweze ku manage angalau tutafute point moja, lakini wakipotea basi tupate point tatu. Lakini wenzetu walikuwa wepesi zaidi, walikuwa wana movement nyingi zaidi. Kwa hiyo wametumia nafasi ambazo zimepatikana, wamepata goli tatu. Kongole kwao.
Pengine mipango ni ipi sasa kuelekea katika michezo ijayo?
Imagine hakuna kutulia, vijana wanaenda wanaoga kwenye basi kuelekea Mbeya. So mna imagine jinsi gani ratiba ya namna hii inavyokuwa sio friendly kwa wachezaji na inaumiza sana wachezaji na maendeleo ya mpira kwa upande wa vilabu vidogo vidogo hivi tuna safari ndefu ya kufunga. Ya ratiba namna hii ni ngumu sana to be honest. Sawa, shukran sana.